Kosa kuongea Kiswahili mingi sana. Nitaongea tu understand tu venye iko. Si ni sawa? We thank you for coming. Mkikumbuka hii ni mkutano ambao tulikuwa tuwe nayo, is it 20, I think 20, 28, eh? Yeah, 28th of February, but tukaipush kidogo, so no wonder unaona hiyo changes. Kuna watu wengi walikuja wenye hawakupata hiyo rescheduling, no wonder, but I'm happy they are coming, so I believe that by the time tunashikashika kidogo watakuwa hapa. There had been the physical planner ameongea the reason why we are here, but also nitaongezea kidogo. Tumeinvite the KPLC, watakuja hapa so that the issues with the bill, people have been complaining kwa ofisi zetu, wamekuwa wakiongea sijui mambo na bill na nini, watakuja hapa atuelezee, and they'll also take us through what they do, because we are also here to understand. Nimeita NAWASSCO juzi, mpaka nimeona mpaka vijana wameweka posters about NAWASSCO. Sometime unakuta there are so many issues that NAWASSCO they also want to hear. So there is a representative for NAWASSCO atakuja hapa ama amefika. Then we are going to discuss, to hear from them what they are doing, na ile maswali tuko nayo kuhusu NAWASSCO, maji, sewer na nini, hiyo yote tutawauliza. The other thing, we have also invited some guests kutoka company called FES, wamekuwa tusaidia, wenye waliparticipate kwa zile dialogues zenye tulikuwa tunafanyia pale Sarova, na tumekuwa na wao, tuko na wao hapa, tutawapea nafasi. They are in this, wanafanya kazi sana na communities, and we just invited them to come and see what we are doing. The other day they supported a very good public forum, ilikuwa Naivasha. This time round tukaomba tu wakuja kama spectators so that they can also learn from what we are doing, and they have been supporting us, and I know that going forward, even the others, they are also going to come on board on time. Then we'll hold other forums together so that we can be able to share ideas and experiences zenye tuko nazo. Ingine nataka tufanye leo hii mkutano, unlike the other public participation tunakujaga hapa ni budget. Ingine tunakuja hapa kupitisha county fiscal strategy papers. This is a different meeting. Hii haina ati sasa city board inataka hivi. Hii ni sasa tupate maoni kutoka kwenu. It is our civic duties for tukuje tuongee, then correct us. Hata kuna marafiki wangu hapa wamekuwa wakiniambia, "Manager, hamfanyi hivi." Nawaambia sasa hiyo mambo tunataka kusikia sasa hapa. And don't spare us. Msikuje kusema sijui kutubembeleza ama nini. Just say what you feel need to be done in this city. Because ni hiyo kufunguka. Siku hizi wanasema ongea ikutoke. Wewe ongea tu, sema, "Manager, hapa we are not doing well." Jana kwa Sauti ya Wachuuzi nilikimbizwa sana kuhusu mpaka sijui shimo iko pale kwa stage na nini. Come here, let's discuss. "Manager, it has taken too long for us to have this street light." No, that's how we want it. Nimeona mpaka watu wa taxi hapa. Kuja mtuambie, this is, we've been saying this, this we also need to be done. So that ni kutoka kwa hiyo, we are also going to learn how best we can be able kuwasaidia. Hata vitu zingine unaona tunafanya hapa, you also need clarifications. Hiyo ni ya muhimu sana. Ningeomba nyinyi mmekaa nyuma, please just come so that wenye watakuja wanapata kwa kuketi, and then we are going to work together. So.